Kama umekuwa mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, nahisi umeona wale wanandoa ambao wametrendi sana, na kitu ambacho kimewatrendisha sana ni kwamba kijana amemuoa mtu mzima. Kijana wa miaka 20 ameweza kumuoa mama wa miaka 62 kama sikosei. Na naomba wenyewe watajitambulisha kwamba na kina nani na ilikuwaje ikawa hivi, alafu mastori mengine yataendelea. Niite RJ Pablo Escobar, maliza na Elimando, karibu sana Bongo5 na karibu kuisikiliza exclusive interview yetu na hawa wanandoa ambao wamekuwa trended sana kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa ndugu yangu, niko poa.
Uko vizuri? Si tuanze na jina nani?
Naitwa Innocent Nyange.
Innocent Nyange, Mr.
Innocent Nyange.
Okay, sawa. Na mama?
Go kiss do kiss.
Dokiz?
Go kiss do kiss.
Gokiz Dukiz.
Yes. Go kiss do kiss.
Okay, sawa.
Ya, mi naitwa Innocent Nyange. Ndoa yangu nilifunga mwezi wa 10 na mke wangu Gokizi. Tunafurahia ndoa yetu tukiukubwa.
Okay, tulifunga ndoa mwezi wa 10.
Ya mwaka jana.
Mbona imekuwa range imekuwa ndefu sana kutoka mwezi wa 10 mpaka sasa mwezi wa pili, na watu wanajua labda ndoa mlifunga labda juzi, kwa sababu stories zimeanza kuenea juzi. Ni kitu gani ambacho kilisababisha kukawa kimya, alafu mwezi wa pili zikaibuka hizi stories za kufunga ndoa?
Ni kwamba imetokea tu kama hivyo vitu vilivyofahamika, watu wakaamua vifuatilie, lakini ndoa yetu ilikuwepo tu kabla ya hivi. Kwa hiyo tumeona kipindi kama hichi cha Valentine Day, ndoa yetu tu kila mtu aijue kwamba tupo, Gokizi upo na Nyange upo.
Okay, sawa. Hongereni sana kwanza, mmependeza. Siku ya Valentine naona mmemechisha na mama hapa.
Sana ndugu yangu.
Miwani kali vizuri kabisa. Mama kamechisha na suti, wewe umechisha na nguo za mama. Hongera sana bro.
Asante.
Maisha yetu tulianza vipi? Tulikutana vipi na Gokiz Dokiz Mr. Nyange?
Ya maisha katika kukutana, tulikutana tu, mimi nafanya biashara, Gokizi akaja kutokea akawa mteja wangu, tumefanya hivyo hivyo biashara, tumefanya biashara, mimi namuuzia vitu naye anakuja kununua. Lakini mwisho wa siku kila alivyokuwa anazidi kuja pale, mimi nikimwangalia na jinsi tulivyozoeana kama mteja wangu, kuna vitu tu nilivielewa kwake, nikaona nimwambie ukweli. Siku zilivyozidi kwenda nilimuomba kwanza namba yake ya simu akanipatia, tukawa tunawasiliana, lakini siku zilivyozidi kwenda ikafikia wakati mimi nikaja kumwambia ukweli tu kwamba bwana Gokizi, unakuja tu hapa kila siku, lakini mimi hivi na hivi kuna vitu navielewa kwako.
Okay, wewe unafanya biashara gani?
Mimi muuzaji mzuri wa miwani.
Miwani.
Yeah.
Hizi ambazo tumevaa, umevaa sasa hivi na mama kavaa zimetoka dukani kwako.
Hizi zinatoka kwangu mwenyewe.
Miwani moja unauza shilingi ngapi?
Kama hii hapa nauza shilingi 8,000.
Na ile ya mama pale.
Kama hiyo ya mama nauza shilingi 5,000.
Okay, sawa. Kitu ambacho kilikuvutia kwa Gokiz Dokiz ni nini?
Mimi kitu ambacho kilinivutia kwake ni jinsi alivyokuwa anakuja pale na jinsi tulivyokuwa tunaongea, nikaona ni mtu mmoja ambaye kwanza alikuwa mcheshi, afu ni mcha Mungu, afu kuna vitu tu vingi tu vimenivutia, japo vingine vya ndani si unajua tena. Sana sana tabia yake tu na jinsi alivyonionyeshia na ukarimu wake ndo vitu vingi vikubwa ambavyo vimenivutia tu mimi kuwa naye.
Kabla hapo hukuwahi kuwa na mwanamke
Nishawahi kuwa naye msichana fulani tu hivi, lakini nikajikuta tu yule msichana kazidiwa vipengele na Gokizi.
ukamwacha? Okay.
Kwa hiyo nikaachana naye, nikaamua nibaki naye huyu hapa.
Ulimwambia?
Siku zote kwenye kuachana baba hakuna majadiliano, hiyo si ishakuwa vita. Kwa hiyo kama ishakuwa vita, mimi ningejadili naye asingenielewa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimeamua tu kama mwanaume nichukue maamuzi yangu sahihi basi.
Wewe ndo ulianza kumtongoza Gokiz Dokiz.
Ndio.
Okay, ukuona labda huyu ni mtu mzima sana.
Hilo nililiona, lakini sasa mwisho wa siku mimi niliangalia furaha yangu iko wapi. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba mimi nikiwa naye huyu, basi mimi nitakuwa na furaha sana kwenye moyo wangu na kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mimi sikutaka sana kujaji umri wake. Niliona tu kwanza niangalie swala la furaha yangu, afu mambo ya umri au vitu vya kupita tu.
Wewe una miaka 20.
24.
Una miaka 24.
Yeah.
Unahisi kwa nini watu wanaangalia sana swala la umri?
Ni watu tu wanashindwa kuelewa mbona mara nyingi tu inatokeaga unakuta labda mzee wa miaka 70 kaenda kuoa msichana wa miaka 20, lakini hilo halijadili, wanajadili hapo kwa nini? Kwa hiyo kuna vitu inabidi na wao waviangalie kwamba wazee wanavyochukua wasichana leo na sisi tunaamua tunabadili kapu, tunachukua mama zao alafu tunaishi nao safi tu.
Tuangalie Fresh tu.
Yeah.
Ndoa tulifanya mwezi wa 10, ilihudhuriwa na familia yote kutoka nyumbani.
Mimi katika swala la familia alihudhuria mtu mmoja ambaye alikuja kuwakilisha familia, ni mjomba.
Ambaye ni nani?
Familia niliwaambia, wakanambia kutokana na mambo yetu ya hivi na hivi, mambo ya shambani hatuwezi tukafika, mjomba wako huyo hapo atakuja kukusimamia. Kwa hiyo mjomba akafika. Hata ukiangalia kama siku tukija kubahatika, ukija nyumbani ukiona mkanda wa video utaona anko pale amesimama kama familia. Ya ndo yeye.
Lakini mama na baba uliwapa taarifa?
Baba na mama niliwapa taarifa na wao ndo walimtuma anko aje awawakilishe.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Tanga.
Tanga mjini?
No, sio Tanga mjini. Wilayani.
Wilayani?
Ya.
Okay, sawa. Kwa hiyo taarifa ulipeleka kabisa na ukawaambia ni aina ya mtu gani ambao unamuoa au kuambia?
Nimewaelekeza kila kitu na picha pia wanajua picha, washamuona kwenye picha japo hawajawahi kumuona live. Lakini siku zote wazazi wangu ni watu ambao wanaangalia furaha yangu tu mimi, mtoto wao.
Picha mimi.
Kwa hiyo wameniuliza, bana, uko sahihi, unahisi ni furaha yako? Mimi nikawazilishia kwamba ni furaha yangu. Kwa hiyo baada ya kuwazilishia kwamba ni furaha yangu, wakaniruhusu tu ni furahi.
Wewe hukuwahi kupata mtoto?
Sijawahi. Sijawahi.
Hukuwahi kupata mtoto?
Mtoto sijawahi.
Okay, sawa, tutarudi baadaye kwako. Naomba wewe mshikie mic mama. Wewe si ndo baba bwana? Mshikie mama mic hapo, msogezee karibu.
Haina shida.
Si naomba ni tufahamu majina yako kamili ni nani? Ile
Majina yangu kamili sometimes siyakumbuki, lakini kuna nalo likumbuka sana, naitwa Gokiz Dukiz.
Uyakumbuki ni magumu sana.
Ni magumu kuongea na muda huu ningependa unijue kama Gokiz Dukiz. Majina mengine utayajua, don't worry.
Okay, by the way, sisi tunajua wewe ni msanii wa Injili.
Ndiyo kabisa, ndiyo.
Muziki wa Injili. So far mpaka sasa hivi tumefanya ngoma gani ambazo ziko kwenye mtandao tayari?
Ya, kuna inayoitwa Tulisifu, kuna inayoitwa Visi Vyose, kuna inayoitwa Mkombozi, kuna inayoitwa Moyo ambayo ndo inasema never give up.
Okay.
Iliyosababisha mimi na Nyange hatujakata tamaa mpaka tunafika kwenye stage.
Hatujakata tamaa, never give up. Sawa. Okay, Gokiz tuna miaka 62.
Yes. Ndiyo.
Tulizaliwa mwaka 1900 lini 50 ngapi?
Nane. Na nane.
50? Blaza, sorry, unazaliwa mwaka 1900?
58.
Ile hapo. Wewe
Mimi nimezaliwa mwaka 1996.
96.
Yeah.
Miaka hivi miaka mingapi umepishana naye?
Miaka kama 38 hivi.
Miaka 38. Mzee kabisa na familia na wajukuu.
Yeah.
Si ndio?
Kweli.
Aisee, hatari sana. Okay, twende kwa mama. Tayari mpaka sasa hivi una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wawili tu. Na kwenye maisha yako mpaka sasa miaka 62 uliolewa na mtu mmoja au huyu ni wa pili?
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu ni wa pili.
Ndiyo.
Wa kwanza uliachana naye?
Sijaachana naye. Mungu kampenda.
Eh?
Mungu kampenda.
Mungu kampenda eh? Okay, sawa, ni muda sana tangia atangulie mbele za haki.
Ndiyo.
Okay, sawa. Pole tu, hizo ni mipango ya Mungu na pole sana.
Haina shida.
Okay, sawa. Tulianza kufanya muziki wa Injili lini?
Kuna miaka miwili nilivyoanza kuwa naachia ngoma zangu YouTube. Ningependa kwanza hizo nyimbo zangu muzifuatilie. Kwenye Instagram napatikana, na YouTube natumia Gokiz Dukiz jina, na msahau kusubscribe, share na comment, kila kitu mfuatilie, na mashabiki zangu nawashukuru sana ulimwenguni.
Kulike na kushare. Okay, sawa. Okay, sawa. Waambie Watanzania nyimbo zinaitwa nini?
Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Tulisifu. Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Tulisifu. Kuna inayoitwa Ibisi Vyose, kuna nyingine inaitwa Mkombozi, na kuna nyingine inaitwa Moyo ambayo inasema never give up.
Okay. Aha.
Kama sikosei, wewe ni mkazi wa Kigoma.
Ndio.
Tulikuja Dar lini?
Nakuja mara kwa mara na naondoka.
Kumbe wewe hauishi Dar es Salaam.
Anaishi Dar es Salaam, wapo naona nina kazi ya kufanya.
Hauna.
Iwapo nina kazi ya kufanya naishi hapa, kama sina naenda.
Kwa sasa hivi umeolewa, unaishi Dar.
Sasa hivi naishi hapa na mume wangu.
Wewe unaishi kwake au yeye anaishi kwako?
Hakuna mwanamke aliye na kwake. Always aliye na kwake ni mwanaume. Naishi kwake.
Brother, wewe makazi yako sehemu gani?
Mimi Sinza.
Sinza.
Yeah.
Hata kabla ya kukutana naye ilikuwa Sinza.
Kabla ya kukutana naye ilikuwa nakaa Kijitonyama.
Sasa hivi baada ya kukutana naye ukahama au ulihama kabla ya kumfahamu?
Nimeona tu Sinza na mambo yake ya kimuziki, mke wangu anakuwa yuko karibu na studio. Kwa hiyo mimi nikaona nihame kule nije nipange Sinza.
Okay, sawa.
Yeah.
Tunarudisha mic tena nadhani. Bwana Nyange ulikutana naye dukani.
Ndiyo.
Wewe ulikuwa unaenda kama mteja.
Ni kweli.
Akakuomba namba.
Akaniomba namba.
Ukampa.
Sio kuniomba namba peke yake. Mbona haraka kaka?
Ukatoa namba.
Alianza kwanza kunipenda. Kaniambia mama umependeza na ninakupenda.
Ndo maneno ya kwanza aliyokuletea.
Maneno ya kwanza nilienda nikanunua vitu kwake. Huyu Ino ni mtoto mzuri, ambaye mfanyabiashara mzuri, ambaye alikuwa anatusaidia sana sana tukiwa tunafanya shopping zetu. Sometime unaweza ukatafuta kitu kakikosa ukiwa unakihitaji, kama vile haya mawani tunayoyatumia sisi wasanii. Alafu kimwagiza anakuambia siku tatu uje, unakuta mzigo uliomwagiza. Alafu nilivyoviona hivyo nikafurahia, kawa ananiletea ninavyovitaka. Alafu siku moja nyingine kajitokeza siku ya tofauti ambayo tunaita siku ya baraka kwa msichana.
Alitokezeaje?
Akasema sister nakupenda.
Alibadilika mpaka mavazi.
Basi ngoja tumuulize mwenyewe.
Wewe uliona nini cha tofauti kutoka kwake?
Unasema
Uliona kitu gani cha tofauti kwamba mbona akabadilika huyu Ino?
Ino hajabadilika kitu.
Ile siku yani anakuja.
Hiyo siku hiyo ilitokea nikaenda kwake kama unavyoniona leo hii barabara nzima ilikuwa inasema wewe mdada tunakupenda. Nilijitokeza tu hivi kama unavyoniona.
Ulikuwa umevaa hivi?
Hapana, nilikuwa nimevaa nguo nyekundu. Alafu akaniambia umependeza. Nikasema asante. Alafu akaongeza akasema nakupenda.
Akaongeza tena la pili.
Nikasema asante. Lakini always sisi wasichana wa kike, wasichana wanawake tunaambiwa kwamba tunapendwa muda wote tukipita barabarani. Sikuona kwamba Ino yuko serious kunipenda.
Hukushtuka.
Hapana. Kwa sababu naambiwa na watu kama milioni kwa siku kwamba wananipenda. Lakini naye kuahidi pete unaweza kukuta hakuna tamu moja. Sasa katika uchamungu wangu nilikuwa siwezi kusikiliza mtu yote anayesema kuna kupenda. Tofauti na hata atakayesema pete hii hapa, hebu nyosha kidole nikuvishe. Au ndio mapenzi ambayo sisi tunapunja mkono.
Okay. Yeye akakuvutia na nini?
Alafu yeye akasema ananipenda, nimependeza, lakini nikaona kwamba na joki, nikacheka, nikanunua vitu nikaondoka, nikamwagiza vingine, nikasema siku fulani uje uvichukue, kaenda nikavikuta. Alafu karudi kuniambia kwamba ananipenda na nimependeza. Alafu nikampa swali, mbona unasema unanipenda? Unaeleza nini? Kasema nakupenda. Nikasema unajua maana yake kupenda? Kasema ndio. Na nikaona tu anaendelea kujoki tu. Ndivyo mimi nikachukulia kwamba anajoki. Alafu siku nyingine nikachukua muda wa kumsikiliza alivyoniomba namba, nikaona ananiomba namba akiwa yuko serious au anatania au ni kawaida ya wafanyabiashara. Lakini nikataka kumsikiliza kwa sababu nimeona ana tabia za kitofauti na wavulana wengine.
Okay.
Aliniomba namba hizo kwa utulivu bila fujo, na akawa anangoja jibu tukusikia kwamba nampenda au la. Namba nikampatia, tukawa tunaelewana, lakini kaneno kana kupenda kakaendelea kuwepo hadi moyo wangu katulizana. Nikamuuliza, unajua maana kupenda? Akasema sawa, naijua. Nikasema unajua kwamba mimi ni mcha Mungu? Akasema sijajua. Nikamwambia mimi ni mcha Mungu, kunipenda ni vigumu. Akasema vigumu kivipi? Lazima nawe ukubali Mungu, wewe mcha Mungu kama mimi.
Ino hakunigomea. Ngoja nimuulize sehemu mpenzi eti.
Kweli.
Aliyokubali kuwa mcha Mungu naye nikamwambia kweli kabisa, kama unaona ni kweli uko tayari na pete zangu, zawadi tunaziita zawadi za mwanamke. Nikamuuliza zawadi zangu za mwanamke unazo, uko tayari kuzitoa? Akasema naona umenichelewesha. Nikampa siku nyingine ya kufikiria. Akasema mimi niko tayari. Afu tukaomba tutie ukweli hadharani. Ndipo tukafika muda wa kushika uamuzi wa kutangaza kwamba tuna ndoa ambayo ilifanyika tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka uliopita.
Okay, hongera sana.
Asante.
Tulikaa muda gani tulipoongea naye akaeleza maneno yake tukamkubalia, alafu tukakaa muda gani mpaka kufunga ndoa?
Nilikaa kama miezi 4 kwa naona ni joki joki, alafu tukangoja miezi 6 tukafunga ndoa.
Wewe ulijisikiaje kutongozwa na kijana mdogo mwenye miaka 24 na wewe una mtoto, una watoto wakubwa na wewe umemwacha miaka 38?
Asante kwa swali hilo. Kwanza Ino alivyojitokeza alivyonitokea, aliniambia kwamba mimi nina miaka 18.
Wewe
Hiyo yote akaishusha kabisa. Wewe unayoiona yeye hajaiona. Sijui kaiona wapi wewe. Wewe kaiona wapi? Na hapo kimuuliza Ino, hebu Ino ina miaka mingapi?
18.
Case point.
18.
Miaka 18?
Yeah.
Okay.
Alivyoishusha miaka yangu nikasema baba mzima yuko serious na kunipenda. Always wapo napenda mtu. Kitu tunachoita kupenda kweli. Ukianza kufikiria miaka alionayo au alichonacho, sio mapenzi tena, ni biashara.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mimi na Ino hatuna biashara, tunapendana.
Okay. Naamini ulipokea yale maneno kwamba kijana mdogo, unaonaje na kijana mdogo, wewe uliyachukuliaje maneno kama hayo?
Mimi sijawahi kuona udogo wa Ino. Ino ni mtoto aliyejaliwa. Ni mbaba ambaye ana tabia zake za kipekee kuliko wavulana wengine au wanaume wengine. Cha kwanza ni mtulivu, ana heshima, na kinginecho ana maneno matamu kuliko wanaume wanaowajua duniani.
Okay. Safi mzee, hongera sana mzee.
Asante.
Yeah, okay.
Kuna wanaume ambao wanamzidi umri lakini hawawezi kunifurahisha kama anavyonifurahisha Ino.
Oh.
Na nashangaa sana watu wanavyo comment kuhusu miaka ya Ino, na mimi bora umpate huyo ambaye hana miaka mingi lakini asikupe stress.
Okay.
Sijui kwa upande wake.
Eti
Ni kweli kabisa. Ni bora uishi na mtu aliyokuzidi umri lakini hakupi maumivu kuliko kutafuta mtu ambaye uko chini yako afu akawa ni moto kwenye moyo wako.
hiyo umeikataa kabisa.
Hiyo mimi nimeikataa.
Okay.
Kwa mfano kwa kazi ninazozifanya za sanaa, huenda ningekuwa na mume ambaye tunalingana, angekuwa na kelele na mimi kila siku. Lakini Ino mpaka sasa hivi studio ananisindikiza, akiona hana muda wa kunisikiza anaenda akasema nenda, nimeenda kazi, sijaona malalamishi yote yale, eti umetokea wapi? Tukiingia kazi unakuta tuko tunajoki kama watoto. Maana yake ukiwa msanii na always unakuwa na furaha na wengine. Sijawahi kuona Ino anabadilika badilika, kuvimba vimba. Akiona msanii mwenzangu ananipigia simu, ndiye anaharakisha kuniletea akasema pokea, wanakuita uende kazi.
Huoni
Wanaume wa sasa hivi simu ikilia ya mwanaume mwingine moto umewaka.
kwamba labda mapenzi bado ya moto moto, baadaye atabadilika hivi Ino?
Yaani kwa Ino sidhani. Ngoja nimuulize eti mpenzi.
Haiwezekani.
Okay, huyu ni kijana anakutana na wasichana wadogo, anatongozwa, inakuwaje? Huoni kwamba Ino atakuja kugeuka huko?
Yaani kabisa hilo swali nzuri. Katika kupendana kwa umri ulionao wote ule, mpenzi unampata. Hata mimi nao mzidi umri, na mimi napendwa mikononi mwake akiwa ananiona. Wanajitokeza wababa wakawa wanajua kama mimi sio mke wake, alafu akaanza kunichumbia akiwa anaona. Anaona kwamba siwezi kageuka. Naye vile vile najua anadai na miaka yake, angalia alivyo handsome, wanalipenda wasichana. Lakini sijaona dalili yoyote ile Ya kuona, ya kunionyesha kwamba nawapatia hata thamani.
Ya kugeuka. Okay.
Kumpenda lazima ampende, ni kijana. Lakini sasa mimi naangalia yeye, je, akishamtokea msichana yoyote yule anageuka kwangu, anakuwa na dalili ya kunidharau. Hiyo hapo ndipo pointi ilipo. Na ndicho kinasababisha watu wanaopendana wanageukana.
Okay.
Kama we na mkeo mnasafiri njiani, alafu nampita mwanamke mwingine, alafu namtolea macho na sahau kugeuza sura yako kwa mkeo, maana umeshajenga msiba. Yeye ino mtokea hata ukiwaje, sura yake anaielekeza kwa Gokizi.
Hey, I see. Hongera sana. Unaona mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Na miaka 30.
Ana miaka 30.
Ndio.
Alipata picha gani baada ya kumwambia mimi naolewa na kijana?
Anajua kila kitu na anafurahia na ananisapoti. Hawana matatizo na mpenzi kwa sababu mpenzi nao anawapenda nao wanampenda.
Ulipata changamoto sehemu gani baada ya kuwa na Ino? Labda kuna sehemu gani watu wali wapi, sehemu gani ambayo ulipata shida na unawashauri nini wa Tanzania?
Kwa maneno mafupi, nimetanguliza kama mimi mcha Mungu. Kazi hii iliyofanyika mikononi, iliyofanyika mimi ya kupendwa na Ino, sio kazi ya kusema kwamba nilikuwa mrembo sana au Ino alikuwa handsome sana, ni kazi ya Bwana. Nashauri, sio kusema nashauri wa Tanzania, nashauri ulimwengu, watu dunia nzima. Unachokitaka chote, omba Mungu, nyenyekea mbele za Bwana, fanya kazi zake, vitu vinginevyo atakuzawadia yeye. Na nyimbo yangu niliyoimba nasema hivi: acha tishika na vya dunia, ipo siku vyote vitakwisha. Njoni kwa Yesu, tubu dhambi, vinginevyo atakuongezea. Aha. Watu wengi wanadhani kwamba mtu akikupenda au kipata mali au kazi eti ni nguvu wala elimu. Mimi kwa upande wangu sioni kwamba ni nguvu za mtu, ni nguvu za Mungu kufikisha siku yako ya kukufurahisha. Ndio maana nafurahia sana kuona mpenzi na yeye anamkubali Mungu na anapenda kazi zangu, ana huruma na watu wote duniani, especially watoto yatima. Hakuna watu kama yeye umri kama huu unaoona wanajitwisha mzigo wa kusema mimi nina huruma na mtu, wakiwa wana mawazo kama yeye, wanaangalia kila siku faida zao. Ino yuko totally different na watu niliowaona duniani.
Okay. Kwa mzee Innocent.
Yeah.
Tayari tushafunga ndoa. Na mimi najua watu wengi nijaribu kupitia mitandaoni wanalaumu kwamba vijana wanapenda kulelewa na kina mama. Wewe unawaambia nini na unalichukuliaje hilo neno kwamba vijana wanapenda kulelewa? Na picha inakuja kwamba wewe umeolewa na mtu mzima, msanii. Hebu waambie bwana.
Kikubwa tuwatambue kwamba mi Gokizi hana chochote cha kunipa. Na mi sijaangalia chochote kwa sababu kabla naanza kumtaka nilimwambia kwamba yani hata kama ukiwa na vyako, hata ukiwa na mambo yako, mi sihitaji kuyajua wala sihitaji kuyaona, ninachohitaji tu wewe uwe mke wangu tu basi. Kwa hiyo sijaangalia kwamba kuna cha ziada hapa, na mimi nasimama kama baba. Ukiona mke wangu anapendeza ni kwa ajili yangu. Kwa hiyo anayebaki tu kwamba kuna kuleleana sasa hivi. Kwanza hakuna sasa hivi mwanamke anayemlea mwanaume, hiyo uongo.
Hakuna.
Hakuna, wanaongea tu lakini mwisho wa siku hakuna hicho kitu.
Okay, wewe mapokezi yako wewe kwa watoto wake uliyapokeaje? Vijana wa hivi ni wote wa kiume?
Mmoja wa kike,
Okay, tuanze. Mkubwa ndo wa kiume.
mkubwa ndo wa kiume.
Yeah, okay, sawa. Mtoto wako mkubwa.
Mkubwa mimi alinipokea, na yani katika ndoa yangu mimi naweza kusema kwamba yeye ndo rafiki mkubwa wa ndoa yangu, kwa sababu ndo mtu ambaye niko naye karibu sana. Ni mtu ambaye tunakaa tunapangilia vitu vinaenda tunavyotaka mimi na yeye. Yaani kiujumla ana support sana kwangu mimi kukaa na mama yake. Ya, ananikubali sana.
Okay, kati ya nyie wawili nani ambaye tayari kishaenda kumtambulisha mwenzake nyumbani?
Kwa sisi wawili mi tangia nioe bado sijapata mipangilio ya safari za kwenda nyumbani, lakini nadhani muda sio mrefu mke wangu atafika nyumbani.
Okay.
Na mpelekee mic yeye. Kwa nini bado Ino hajatambulika Kigoma?
Kwanza kutambulika Kigoma sio shida. Shida ni kwanza aona kwangu ametambulika vizuri, ana vigezo. Akishakuwa na vigezo mbele yangu, watu hana mpinzani. Kigoma watamuona siku yoyote ile. Shida ni hivi, sisi wawili tunakubaliana katika shida na raha tuko wote, katika kunywa maji na maziwa tuko wote. Hilo ndilo linalowashinda watu wote duniani. Iwapo wamefunga ndoa au wamependana, wanaangalia vile vipengele vya kuwa na utajiri, ndipo wanakubaliana. Iwapo kuna shida, kila mmoja upande kwake. Ndio maana nilikuwa ningependa nishauri watu wenzangu wanaoniona au wanaonisikiliza ulimwenguni, tuwe na mapenzi ya ukweli. Wanawake mnaonitazama, mume ni mume hata akiwa ni kipofu. Wengi mnamuona Ino, huyu Ino namheshimu kuliko mume mwingine unayomjua. Najua ni mume akichukua uamuzi kama mwanaume asiwezi kubadilisha. Na mimi nachokishukuru Mungu ananiheshimu kama mke wa miaka 18 mbele zake. Na mimi nilivyovigundua, niliona kwamba nilivyozungusha macho sijaona mtu mwingine aliye na tabia kama hizo. Kwa hiyo wenzangu wasipuuzie, ndoa iko nyepesi kuipata, lakini kuishika ndo vigumu. Watu wote wajifunze, wanawake wajifunze kuheshimu waume zao, atakiwa ni mdogo, akiwa hana mali, akawa ni kipofu, mume ni mume. Nasisitiza ninyi wanaume, usimdharau mkeo hata kwa umri wa miaka mingapi. Mke ni mke. Mke anahitaji kufurahia muda wowote kama mtoto. Lile neno lilomwambia wakati wa kumchumbia analitaka mezani, kama unavyoona Nino amelitimiza leo. Aliniambia kama ananipenda, akasema siku ya Valentine tutakuwa tunatoka. Nimeshangaa asubuhi hii akasema go kiss to kiss, tutoke leo ni Valentine. Nimemwona wa kipekee kwa sababu nilivyopita njiani sijawahi kuona mwanaume na mke wanashikana wanaenda kucelebrate Valentine, lakini sisi tumeshaingia na
Mlienda wapi?
tumezunguka kabisa, tukawa tunafurahia, tunapiga story kama zamani, tunasimama barabarani, tunarushiana maua kama zamani, lakini sijaona mwanamke mwingine leo hii anashikana na mume wake wakiwa wanarushiana maua. Ndio maana nikakwambia kama Ino ni wa kipekee.
Okay, mzee baba, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi?
Mi nampenda mke wangu, afu leo ni siku yenyewe baba. Kwa lazima nimuonyeshe kwamba mi nampenda, sina mwingine zaidi yake.
Baada ya kufunga ndoa hujakutana labda na maneno watu wanakuponda, wewe unalelewa, wewe mwanaume gani wewe?
Yaani unajua hayo maneno nishakutana nao, lakini kwa sababu mimi ndo namlea mke wangu, kwa hiyo hayaniumizi sana. Ingekuwa nalelewa kiukweli yangeumiza, lakini sasa kwa sababu hayana ukweli, kitu ambacho hakina ukweli hakiwezi kukuumiza.
Okay. Gokiz Dokiz.
Yes.
Watu wanaamini kwamba kwa sababu wewe ni msanii na tayari umetoa ngoma kama mbili, unatengeneza kiki ili wewe uweze muziki wako uweze kwenda pale.
Ndio. Ndio.
Hii ni ndoa feki kama tunavyoona wasanii wengi wanafanya. Mwisho wa siku zinakatika tu. Yaani hizi ni kiki kiki za wasanii. Hebu waambie waangalie kamera kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mafupi, Ino alinioa bila kujua kwamba mimi ni msanii. Hicho alikuwa kwanza hakijui. Ameanza kukijua sasa hivi. Wala hakutaka kuniuliza chochote kile. Ndio maana nikatangaza nikasema Ino ni wa kipekee. Ino ni mume wangu official, sio boyfriend, ni mume wangu.
Wala sio kiki.
Sio kiki. Kama ni kiki ngoja aseme eti mpenzi tunafanya kiki.
Hapa sio kiki bwana, kwa sababu hata ukitaka tuje na vyeti vya harusi siku tunakuja navyo hapa. Vyeti vipo, pete kama hivi tunang'aa. Kwa hiyo hapa hamna kiki, hichi ni kitu cha maisha ya watu na kitadumu, na watu wataendelea kukiona kama wanavyokiona sasa hivi hapa.
Okay.
Kinachowashinda watu wenzangu kuelewa, Mungu anakata njia pasipokuwa na njia. Ndio maana nasisitiza sana nikiwa nasema hivi, fanya kazi ya Mungu, vinginevyo uzidishiwe, upewe zawadi. Mheshimu kwanza Mungu. Kwa Mungu kuna kazi nyingi ambayo inahitajika watumishi.
Wewe uliye na matatizo ambayo hayaishi, wewe unayetaka kitu gani kwa Mungu, wewe uliye na magonjwa sijui nini, wewe ambao ulitafuta mambo yako kunyoka, lakini mpaka sasa hivi miaka mingapi? Hebu rudi nyuma angalie kweli Mungu umemnyokea ili naye akunyoshee mambo.
Yeah, okay.
Ndio message nilionayo.
Akupe baraka.
Akupe baraka upate unachokitaka chochote.
Okay.
Kwa sababu wote wanashangaa kwa nini niko na Ino. Nilivyokubali kumcha Mungu, mambo mengi yalibadilika. Kwa sababu kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi wanajua kwamba mimi sijaolewa na wananiita wakiwa wanataka kunioa mpaka sasa hivi ninavyotangaza. Kwanza nashukuru sana Bongo5 kutusaidia tupitishe sauti zetu. Wale watu wanaoniita waache kunisumbua. Mimi ni mke wa mtu. Na ole wako wewe unayemtafuta mume wangu.
Wanakwambiaje? Wanakwambiaje?
Wewe unayemuita Ino kama unadhani kwamba yuko.
Wanakwambiaje watu?
Watu wanajua, wananiona mtandaoni kwenye YouTube kwenye nyimbo zangu. Wakaniita wakasema, Gokizi Dukizi, tukutane, tumekuona kwenye mtandao, unapendeza. Na hapo wananiita nikiwa naye. Alafu nachukua simu nampatia, nikasema sikiliza hao watu.
Okay, endelea.
Kwa hiyo hao watu naomba wasimamishe, au ndio wanabomoa ndoa za watu. Mimi ni mke wa mtu. Na ambaye anajua kwamba Ino bado single, pete yake nikashachukua hii hapa. Na ninyi kabisa mpunguze na muombe Mungu awapatie baraka kama nilizozipata.
Okay, sawa. Tunafanya mziki wa Injili lakini hutamani kufanya kazi labda na msanii wa Bongo Flava hivi?
Kwa maneno mafupi, mimi msanii yote ambaye hana ubaguzi kwangu anakaribishwa. Kwa sababu muziki umeshafika mbali. Kuna vitu mnaita vita vya dunia lakini sioni vya kidunia. Sasa vitu vya kidunia vinasikilizwa na nani? Si wale wale wa Kristo sisi. Sinaona kwenye mameza wanaweka sijui makompyuta, simu, kila barabara unakuta wanachati. Mimi msanii wa Bongo Flava ambaye hamtukani Mungu, hamtukani mwananchi, havuki mpaka kufundisha vitu ambavyo viko tofauti na mazingira vinavyotuzunguka, anakaribishwa kuja kufanya.
Nani ambao hawataji majina hata wawili?
Be, naweza kurudia swali
Mtajie wasanii wawili ambao wanatamani sana kufanya nao kazi.
hapo mtihani.
Wewe unafahamu msanii gani?
Wasanii wengi nawafahamu. Kuna kwanza producer wangu ni msanii anaitwa Mr. T, naye namshukuru sana kwa kazi T-Touch, namshukuru sana kwa kazi aliyoifanya.
Tita.
Alinisapoti sana kupitisha nani kinanda chake kabisa, alisapoti kazi ya Mungu, Mungu amzidishie. Kuna director wangu naye Mr. Kenny, naye Mungu amzidishie. Kuna Keren, kuna Gozi, hao wote Mungu awasaidie. Kuna mashabiki zangu wote wanao support kazi kwa wana download kuangalia, Mungu awasaidie. Sijasahau ma DJs na wenye maredio wote, Mungu awazidishie baraka. Msanii ninayo, siwezi kusema kuna msanii ninayopenda. Wasanii na kuna najua wakina Rose Muhando, najua kuna wakina Bukuku, kuna kina RayVanny, kuna kina Darasa, ni wengi sana siwezi. Kuna Mtutu,
Okay.
kuna Mwaitege, kuna msanii aliyeimba nyimbo naipenda inaitwa Mr. Nice. Siku hizi simuona, anasema eti kikulacho kiko nguoni mwako, rafiki yako ndo adui yako.
Yeah.
Nampongeza Mr. Nice alipo. Sijasahau kushukuru wananchi dunia nzima kabisa.
Okay, bwana Ino, wewe unatamani mkeo afanye nyimbo na nani msanii wa Bongo Flava? Mimi najua unawafahamu vizuri.
Mi labda natamani sana siku moja nimuone anafanya kitu na Mwana FA. Yeah.
Unataka kupiga ngoma na Mwana FA. Unamkubali sana Mwana FA.
Namkubali sana Mwana FA.
Kwa sababu wa nyumbani Tanga.
Yeah, unajua tena nyumbani ndo dawa kila kitu.
Okay, sawa. Gokizi, wewe nyumbani na wasanii wengi bwana, kina Diamond, kina Alikiba, kina nani huko. Wewe utamani kufanya nao kazi?
Kwanza nawafahamu.
Au wafahamu?
Kwanza mimi mcha Mungu, sometime na ngoma zao sizijui. Nawajua lakini na bezi sana kwenye nani gospel. Lakini sio kusema kwamba nikimuona kuna nao waona sometimes tunakutania studio.
Hata juzi nilikutana naye mmoja kasema, wewe nakujua wewe Gokiz Dukiz, nilikuwa na studio.
Nani?
Sio alikuwa anaitwa nani?
Nani?
Hatukikuwa naye. Yoyote ambaye anaona, ujue wasanii wengi si vyepesi kufanya naye muziki. Inatakiwa kwanza muwe mnakutania wapi, mpige story. Mimi siendi club. Wasanii wengi wanaonekana club.
Okay, sawa.
Si vyepesi, lakini akijitokeza akasema Gokiz Dukiz nataka tufanye nyimbo, mimi niko tayari, kwa sababu nyimbo tunazozifanya tunajenga amani, tunaongeza upendo, burudani, vitu kama hivyo na maendeleo.
Burudani, vitu kama hivyo. Okay, sawa. Yeah, okay, tumalizane na Watanzania sasa. Nianze na mzee wa kazi. Wewe unawaambia nini Watanzania?
Mimi ninachowaambia Watanzania kwamba waamini kwenye mapenzi ya kweli zaidi, waache tamaa, labda wasitamani kulelewa kama wanavyofikiria. Waamini tu kwamba mapenzi ya kweli yapo, vitu ni vya dunia tu. Nampenda sana mke wangu, wasapoti kazi za mke wangu. Asante.
Okay, tumalizane na mimi.
Nashukuru sana kwa yote yule aliyetoa mchango, kuanzia wa kuangalia nyimbo yangu, kuangalia video zangu, kusubscribe na kucomment. Msisahau kulike na kushare. Natumia Gokiz Dukiz kwa mitandao yote, na ningeomba sana sana ujumbe huu ufike kwa kina mama ambao ndo wanajenga mji. Kinachonisikitisha ni tabia za kina mama sisi. Iwapo dharau zimeanza ndani ya mji, mji hauko mji tena, unabomoka. Ningeomba wajue kwamba mume ni mume, sio wa kumdharau kwa umri wote ule. Wazidi kumcha Mungu na wazidi kuvumilia. Iwapo mume hajaleta kitu, sio kukimbizana kwa polisi, ni kuvumilia, vitu vitakuja. Ndio ujumbe nilionao.
Okay, sawa. Wamaliza hivi kabila gani?
Kigoma.
Kabila gani?
Muha.
Muha. Mzee?
Mzigua.
Mzigua. Kwa hapo kakutana.
Yeah.